Sitokuwa na radhi naye maisha yangu yote.
Usipopambana na kudai haki yako ya msingi utachina.
Ndoa ambayo haina misukosuko ni ile kula nibakishie baba.
Tena koma hizo kauli zako za kishujaa hizo.
Lakini kuvunja ndoa ya mwenzio sio vizuri, afu dhambi ujue.
Utakuja kumweka wapi?
Kwa sababu kila siku mimi wananieleleza mimi tu kama nimeondokana na nauli ya Yesu.
Kipindi hicho babako alikuwa anajali sana starehe. Kwanza alikuwa malaya, pili alikuwa mlevi mbwa.
Mwache arudi kwa mumewe.
Tunaongea wanaume, mimi ni baba yake.
Maana ya ndoa ndoano, manake ni ndoa no. Hapa hakuna ndoa.
Na ndio maana nimekuja ili mradi tu mwanangu aende Mbilini.
Mbilini. Kutana na Garasa.
Sasa swali gani? Swali la kitoto kabisa hili.
Katambuga.
Unajua fika wewe na mwanao ndio chanzo cha yeye kukaa hapa.
Aisha Mzese.
Nitaweza kweli mimi bila kuwa na wewe siku mbili siku tatu?
Sambamba na Madebe Lidai.
Inawezekana ikawa shida ni wewe, umempa moyo wako wote wakati yeye alihitaji mwili tu.
Mbilini, kurudi nyuma ni namna nyingine ya kwenda mbele.
Kama msungo basi wote tuko wasungo.
Mbona unakuwa na tabia za kimama mama wakati mimi baba niko hapa?
Mbinga, mimi na mambo ya kimama umama.
Unaonekana ndani yake.
Amefuatwa na baba yake karudishwa Mbilini.
Sehemu sahihi huyo ya kukaa Mbilini.
Nenda kakae wewe ukaitunza hiyo mbili ya mwanao.
Ulikosa kungwi ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.